Mchana wa leo Julai 18 mwaka 2025 ametambulishwa rasmi Moussa Balla Conte. Naomba nimtaje kwa heshima kabisa, Moussa Balla Conte, mchezaji aliyekuwa mchezaji wa CS Sfaxien, hivi sasa ni mchezaji halali wa Young Africans. Deal done. Nipo na Heavyweight. Sitaki kuwa na intro ndefu. Nachotaka kwanza nijue hali yake, pili imekuwaje kuwaje mpaka tukafikia hapa. Hali yako iko vipi kaka?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo sasa ukiniuliza imekuwaje mpaka tumefikia hapa, yani kivipi yani kwanza?
Jambo gumu.
Yani kivipi?
Tulianza kumzungumzia Balla Conte. Kwangu mimi ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwako kumzungumza, na lilikuwa pendekezo la Mwalimu Fadlu Davis.
David.
Uliliweka vyema zaidi.
Ndio. Na hata Ahmed Ali msemaji wa Simba alivyokuwa anahojiwa na Crown FM alikiri kwamba nimeonyesha hii kuonyesha kwamba sio mimi tu ambaye nimezungumza hivyo.
Sasa
Hata Ahmed Ali ambaye yupo ndani ya Simba alikiri kwamba Balla Moussa Conte ni mchezaji ambaye Fadlu alimpendekeza. Yeah.
Uliona mapema zaidi na ulilizungumza hata kabla ya Ahmed.
Ahmed, yeah.
Sasa kwa nini nauliza tumefikia huku Young Africans kuchukua lile pendekezo la Mwalimu Fadlu na sasa hivi lipo kwenye green and yellow?
Kwanza Jafe, nikwambie kitu kimoja. Ni juzi tu hapa nilikwambia kwamba hizi taarifa za kusema Balla Conte tuseme Yanga wameenda ku finalize deal na CS Sfaxien, wameweka pesa ambayo ni ya mauzo ya mchezaji, manunuzi ya mchezaji namaanisha kwa CS Sfaxien.
Tumetoka kuzungumza
Nikakwambia hizo zote ni propaganda na inawezekana Yanga wameshamsajili muda mrefu, na nikatoa na sababu nikasema hakuna namna timu na timu zikamalizana pasi na mchezaji kufanyaje kuridhia, na lazima kuwe kuna mazungumzo,
kuridhia yaani taarifa kwanza awe nayo.
kuwe kuna consent ya mchezaji, ikiwemo mambo ya na mna discuss naye mambo mbalimbali ikiwemo personal terms. Sasa haiwezekani wewe ukaenda ukamalizana na klabu pasi na kwenda involve mchezaji. Haya, mkishafika kule personal terms msipokubaliana itakuwaje? Kwa hiyo lazima umalizane pia na mchezaji, then ndo unaenda kufinalize deal. Niliweka wazi nikasema wanachokifanya Yanga wao ni tayari washajua huyu mchezaji tusha seal deal ni naye na tusha finalize kila kitu na tushakubaliana naye. Sasa hapa tumtengenezee ukubwa. Anahitajika huku, sijui kaikataa Yanga. Na mwisho wa siku si ndo kweli, si ndo hapo kala kwenye peji yao utasikia mchezaji alikataa kuongea na Yanga. Umeona? Yaani manake ndo wanapenda vitu kama vile, yani ndo vitu vyao wanavyopenda. Na mashabiki wao, kwa sababu reasoning yao, uwezo wao wa kureason mambo ni mdogo, basi na wao wanachukua kwamba nani.
Unaiona hiyo ilikuwa ni sehemu ya kiki.
Lakini of course, lakini sisemi kwamba eti Simba hawakumhitaji. Of course Simba walikuwa wanamhitaji, lakini Simba wamekuwa na mambo hayo ya sijui, kwa sababu kila mtu ameshatoa maoni yake. Kila mtu ameshatoa maoni yake. Lakini mimi muda mwingine nashindwa kulaumu moja kwa moja kwa sababu mimi sijui nini kinaendelea pale. Kwa sababu ukiona kelele zinapigwa huku, kelele zinapigwa huku, kelele zinapigwa nyuma, alafu kelele zote hizi bado hazileti mabadiliko, maana yake inawezekana kuna kitu pale ambacho sisi ambao tupo nje ya uongozi hatukijui.
Hamuelewi.
Umeelewa? Inawezekana sisi hatukijui kinachoendelea ndani ya uongozi. Lakini hicho kitu ambacho hatukijui wao wanakijua, sasa sijui kwa nini wanashindwa kukisolve. Kwa hiyo nashindwa kuelewa hilo. Lakini kama mchezaji, target ya mwalimu anakupa kabisa mchezaji, anakupendekezea kabisa bana, usihangaike, mchezaji yule nileteeni. Alafu unashindwa kumleta, anaenda kwa mpinzani wako. Alafu inafika muda mwalimu anashindwa kutimiza malengo, unamfukuza. Manake hapo kuna shida. Sasa mimi napenda niseme jambo moja. Tayari Simba wameshamkosa mchezaji ambaye alikuwa ni pendekezo la mwalimu. Si ndo tunakubaliana hivyo?
Kabisa.
Simba washamkosa mchezaji ambaye ni pendekezo la kwanza la mwalimu na amempendekeza mpaka kwa jina, na muhitaji Balla Moussa Conte. Sasa viongozi wa Simba, huyu kocha akishindwa kuchukua ubingwa msimu ujao, akishindwa kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali, sitegemei kuona viongozi wanapata ujasiri wa kumfukuza. Nafikiri mnapaswa muwajibike kwanza, then mwalimu aje awajibishwe baadaye.
Hiyo sasa unatoa kama rai.
Of course, sasa kama mwalimu anatoa mapendekezo na Simba wamekaa naye wanataka ripoti ya mwalimu, Na mwalimu kashasema anamhitaji mchezaji fulani, na wewe umeruhusu huyo huyo mchezaji anakwenda kwa mpinzani wako. Ina maana silaha ya mwalimu wako anaipata adui. Baadaye huyo mwalimu vita ikimshinda unamfukuza, manake utakuwa una changamoto. Kwa sasa narudia tena, Simba Sports Club sitegemei kuona mnamfukuza Fadlu Davids ilhali mapendekezo yake mnaruhusu kirahisi rahisi anakwenda kwa wapinzani. Na siongei hivi hivi kwamba huyu dogo anaongea tu nini. No, Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba nimemsikiliza kwenye mahojiano yake na Crown FM amekiri kwamba kocha Fadlu Davids alikuwa anamhitaji Balla Moussa Conte. Sasa mtakuja kubisha nini kwenye hilo swala? Kwa sababu pendekezo la kocha ndio linatakiwa liwe kipaumbele. Kwa maana kocha unaweza kumfukuza akifanya vibaya, basi kumpa ile haki yake ya msingi ni kuhakikisha unafanyaje?
Unamleta yule mchezaji
Unampa mahitaji yake. Mbak kocha. Utakuwa umbak kocha wako. Kumbak manake ni kumtimizia mahitaji yake ya msingi, ikiwemo wachezaji ambao yeye anawataka. Kwa Simba hilo ni mwashauri jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima unajua, linapofungwa goli manake unaweza ukalaumu uzembe wa beki za timu ambayo imefungwa, lakini pia unatakiwa uangalie aina ya goli ambalo limefungwa. Muda mwingine ni ubora wa mchezaji. Mimi nazungumza katika engo ya kuwafanya viongozi wa Simba waamke kwamba engineer huyu Engineer Hersi anachokifanya yeye, anachokifanya ni of course anafanya majukumu yake kama rais wa klabu na kiongozi mkubwa wa klabu ya Yanga, lakini at the same time anawavumbua viongozi wa Simba.
rais wa club.
Lakini kwa bahati mbaya yeye anavyofanya lile jukumu lake la pili la kuwavumbua viongozi wa Simba, wao viongozi wa Simba wamechagua kulala pasi na kuvumbuka. Kwa hiyo mimi nimpe pongezi tu kwamba huyu Engineer Hersi anatakiwa apongezwe, kwa sababu by the way kama ameshawavumbua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu bado watu wamelala, sasa hapo utafanyaje? Sababu si mwaka wake wa tatu au wa nne huu, wa nne sijui.
Huwa ndo anaenda wanne.
Ndio anaenda wa nne, umeelewa? Kwa hiyo sasa amewavumbua kipindi hicho chote, alafu watu hawavumbuki, unategemea kwamba kwa nini tusimpe pongezi? Umeelewa? Kwa sababu kama mchezaji ni mzuri na ameshaweza kufanikiwa kupata wachezaji wazuri ambao walikuwa wanahusishwa na Simba zaidi ya mara mbili mara tatu. Na of course sio tu wanaenda pale labda inaonekana tu wamewakomoa Simba na inaishia hapo. No, wanaenda pale kwenye timu yake na wana perform na wanampa mataji. Lakini sio tu kumpa mataji, hao wachezaji wanakuwa threat dhidi ya Simba, anawafunga Simba mara tano mfululizo. Na bado kuna mechi za ngao hapo, probably wanaweza wakakutana tena Simba akafungwa vile vile. Sasa kwa nini asipewe pongezi?
Kwa hiyo sasa hivi Engineer Hersi Saidi, rais wa Young Africans, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mwenyekiti kamati tendaji ya Young Africans, apewe tu maua yake. Maana hata Celestine Ecua naye mambo yanaonekana yameiva zaidi kwa upande wa Young Africans.
Yeah, of course kwa upande wangu mimi 100% nampa pongezi Engineer Hersi, kazi anayofanya ni kubwa na ni mtu ambaye aliingia katika kipindi ambacho Yanga iko kwenye kipindi kigumu, kulikuwa kuna pressure nyingi, Simba ilikuwa dominant na vitu kama hivyo, lakini amekuja ametumia akili yake, ameimplement mambo makubwa kwenye klabu. Sasa hivi klabu inafanya vizuri 100%, nampa pongezi. Lakini kwa upande wa Simba basi tuendelee kusubiri statement kutoka kwa viongozi, statement za kawaida ambazo tushazizoea. Hatukumuhitaji huyo mchezaji, tutaleta mchezaji mwingine. Alafu tulia nimalizie kidogo bwana Jafe. Statement itakuwa hivi: huyo mchezaji hatukumuhitaji, tuna machaguo yetu mazuri zaidi. Si umeelewa? Alafu wataletwa wao wachezaji machaguo mazuri, ndo hao sasa watakao kuja, wakina Sawadogo, sio wakina nani.
Kina Joshua Mutale
Kwa sababu lazima niseme hivyo kwa sababu ni predictable. Sasa kama jambo linaanza kama lilivyoanza, tegemea litamaliza kama ambavyo lilianza.
ilianza kabisa.
Kama misimu ya nyuma Yanga walikuwa wanachukua wachezaji wa target ya kwanza ya Simba, na msimu huu imeanza hivyo hivyo kwamba target ya Simba kwa Balla Conte wamechukua, basi tutegemee pia itamalizika kama ambavyo imekuwa ikimalizika pindi Yanga wanapochukua target ya kwanza ya Simba. Yani kwamba Simba wataenda tu kuchukua mchezaji vululu, kwa sababu of course sio Yanga tu peke yake wanaosajili. Unajua kuna mchezaji aitwa Lassine Kouma, tuliwahi kumzungumzia, ni mchezaji mzuri, alikuwa anahitajika na Simba yule.
100% alikuwa anahitajika na Simba, lakini kaenda
Yanga.
Al Hilal.
Okay.
Celestine Ecua alikuwa anahitajika na Simba na Ahmed alikiri alikuwepo kwenye list, anakwenda Yanga.
Yanga.
Tukaambua kwa sababu of course katika mahojiano ya Ahmed alisema kwa sababu ni mchezaji ambaye sio namba 9 pase, of course anaweza akasema hivyo, lakini Simba pia inahitaji nguvu kwenye viungo washambuliaji. Tunakiri hivyo kwa sababu siamini kwamba hili dirisha linaweza likaisha pasi na kusajiliwa kiungo mshambuliaji. Kama yule ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kukupa 10 plus goals, 10 plus assist, unamwacha anaenda kwa mpinzani. Sitegemei kuona unamleta kiungo mshambuliaji au unahusishwa na kiungo mshambuliaji ambaye ana magoli, umeelewa, 4 ndani ya misimu mitatu. Anakuwa kwenye listi ya wachezaji wako ambao wanahusishwa, alafu mchezaji mwenye 10 plus goals and assist unamuona ni wa kawaida. Alafu kwa bahati mbaya huyo naye anakuwa anatoka kwenye ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo mimi nawalaumu viongozi wa Simba na nampongeza engineer.
Heavyweight. Swali la msingi mimi naomba niulize. Simba usifika kuwa na scouting nzuri ambayo inakuwa ya kwanza kuona jambo afu Young Africans inalikamilisha. Najiuliza kichwani, pengine labda unaweza ukawa na wewe unawaza kama ninavyowaza na ukanipatia majibu. Kama ndivyo inavyosemekana kwamba scouting nzuri ipo kwa upande wa Simba Sports na Simba wanayetajiri anaitwa Mohamed, na kila mwisho wa msimu Simba inapokosa mataji anatoka kuzungumza gharama ya pesa aliyoitumia tangu alipoingia Simba Sports mpaka hivi sasa. Unadhani sasa uzito unakuwa wapi? Ni fedha kutoka, ushawishi wa huyo mchezaji baada ya kupokea ofa ya timu pinzani, au nini hasa unadhani inakuwa ni kikwazo, yani mpaka Yanga wanapita naye akifanya vizuri ndo watu wanaanza kukumbuka kwamba alihusishwa na klabu ya Simba Sports?
Unajua ili swali lako ni kama nilijibu mwanzoni mwa kwa interview. Nahisi kama nilijibu hivyo kwa sababu nilisema Simba imekuwa ikipigiwa kelele sana kwenye swala la kuporwa wachezaji na timu mbalimbali, lakini zaidi na Yanga, kwa sababu of course mchezaji akihitajika na Simba akaenda Esperance hamna mtu atakayezungumza chochote, atakaa tu kimya. Akienda Al Hilal hivyo hivyo, lakini akienda Yanga kwamba kama Yanga wameweza kumweza, kwa nini Simba ishindwe na vitu kama hivyo. Nikasema kama kelele zinapigwa alafu mambo hayabadiliki, lazima pale kuna tatizo ambalo sisi hatuwezi tukajua liko wapi.
Wapi?
Na hapo ndo kutakuwa kuna maoni tofauti tofauti. Kila mtu ukimuuliza atakwambia labda Mo anachelewa kutoa pesa, labda kamati ya usajili kuna vikao vingi, labda Mangungu yeye ndo anavujisha kwenda Yanga. Yaani kila mtu atatoa maoni yake. Elewa. Kwa hiyo mimi najua tu kwamba kuna tatizo, ila siwezi nika outline hasa wapi tatizo lilipo. Siwezi nikakwambia hivyo kwa sababu mimi sijawahi hata kumudu yani kuhudumu kwenye klabu hata kwa dakika 10. Kwa hiyo of course zile changamoto za kiuongozi ndani ya klabu ukiniuliza mimi personally siwezi nikakupa majibu ya ukweli, na naamini tu lazima kutakuwa kuna shida sehemu, lakini mimi sijui iko wapi.
Umesema jambo linavyo
Lakini tu labda niwaambie tu wao wenyewe wajireview ndani, kamati zao za ndani wajireview, wajiulize hii shida tunaitatua vipi, basi waweze kuhakikisha mchezaji anapohitajika, kwa sababu siamini Fadlu alimuomba wewe mchezaji eti mwezi Julai hivi, unaweza ukaamini hivyo? Inawezekana baada ya mechi, inawezekana tu baada ya mechi alisema bwana, katika wachezaji wa kusajiliwa msimu ujao naomba huyu kiungo awepo.
wa saba
Probably lazima Fadlu atakuwa alitoa mapendekezo mapema mno. Yaani mapema mno itakuwa alikuwa kashatoa mapendekezo, lakini sasa viongozi inawezekana wame delay tu wenyewe. Na pendekezo la kocha likishatolewa, yani hakikisha unaipa first priority, ili hata baadaye unapokuja kumalizana na kocha unakuwa una sababu za msingi za kwamba wewe ulitaka huyu mchezaji nikafight nimekuletea, ukataka yule nimefight nimekuletea, umetaka huyu nimefight nimekuletea.
kumuondosha
Kwa sasa mimi nikikufukuza nina haki ya kukufukuza kwa sababu hujatimiza kile ambacho nimekitaka mimi kutoka kwako, ila wewe ulichotaka kutoka kwangu nimetimiza.
timiza.
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema tatizo lipo, lakini siwezi nikajua liko sehemu gani.
Linavyoanza ndivyo linavyomalizika. Umezungumza hivyo. Kwa mwenendo huo bado Simba itahanya hanya msimu unaofuata kuuona ubingwa wa 25 26.
Of course ni mapema kusema kwenye swala la ubingwa, lakini mimi ninachojaribu kwenye engo ambayo nilikuwa nimegusia hilo swala ni kwamba kwenye usajili Simba wamekuwa, yani Simba imekuwa predictable kwenye usajili kwamba target yao ya kwanza wataiona, wataihitaji, itaenda kwa mpinzani.
Okay. Wataikosa. Okay.
Ikishaenda kwa mpinzani, kitakachofuata Predictability, ule utabiri unavyokwenda. Wakishamkosa huyo mchezaji watarudi kwenye vyombo vya habari, hatukumuhitaji huyo. Huyo hakuwa kwenye mipango yetu. Sasa unavyomwambia mtu hivyo, automatically kwa kawaida inatakiwa asajiliwe mchezaji ambaye ni mzuri kuliko ulomkosa, si ndio? Sasa ukija kwa Simba inakuwa vice versa. Sasa huyo ambao walimuhitaji huyo anakuja kuwa hamna kitu, alafu ambao hawakumuhitaji ambaye ameenda kwa mpinzani anakuja anachukua ustaa ndani ya ligi.
Afu
Na ndio kitu ambacho mimi nawaambia tena Simba, mtakuwa mnafanya hivi hadi lini? Yaani wewe unakwenda unamkosa mchezaji muhimu, unarudi kwenye vyombo vya habari, huyo hatukumuhitaji huyo, huyo sijui propaganda hizo inataka kuonyeshwa kwamba wao walijifanya kumwin kuliko sisi, sijui hawana chochote. Basi sawa, wewe usiongee hayo yote, lete mchezaji ambaye anaendana quality na ambaye ameenda kwa mpinzani, au ikibidi awe zaidi ambaye ameenda kwa mpinzani. Unaenda unachukua mid table player, anatoka kwenye mid table team Tunisia huko, unakuja unaminject kwenye team, anashindwa kuendana na kasi, mnamfukuza mwisho wa msimu. Yule ambaye mlisema sio target yenu anabaki kwenye ligi, anasumbua ndani ya misimu minne. Siku misimu yake minne inaisha, umeelewa? Anakuja anatakiwa replacement. Replacement yenyewe ndio mlikuwa nayo. Simba sasa wanayo replacement. Kwa sababu gani nasema wanayo replacement? Kwamba sio kwamba wanayo kwamba kwa mchezaji, yani wao wanamtaka mchezaji wa design fulani, ila Yanga wanakuja wanapita naye wanamreplace yule ambaye waliwapora Simba miaka, kwa sababu huyu Khalid Aucho Simba walikuwa wa kwanza kumuhitaji, akaenda Yanga akatumika, sasa hivi amedrop. Yanga wanahitaji replacement yake, wametumia mbinu ile ile. Mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa kusajiliwa na Simba, kocha amemuona, wanamtumia yule kama replacement ya mchezaji ambao waliwahi kumpora Simba 2022 huko. Sasa hiyo huoni kama ni changamoto? Sasa ndo nilichokuwa nakwambia kwamba Simba wako predictable na hawezi kuendesha klabu hivi. Na ndio maana nasema kitu kingine, nawapongeza pia Yanga, umeelewa? Kwa sababu sijui ni, lakini mwisho wa siku mimi labda niongee jambo moja. Unajua muda mwingine unavyopigana na mpinzani, ukiona mpinzani yupo chini usimpige, achana naye tu, sababu unaweza ukamuumiza ukamuua. Sasa ilipofikia Simba wapo chini, Yanga wanazidi kushusha mingumi, umeelewa? Simba anagaragara, wao wanapiga tu, Engineer Hersi anapiga, anavunja. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Engineer Hersi kwamba emu apumzike. Yaani emu apumzike kidogo. Yaani of course yeye ni binadamu, anatakiwa aangalie upande wa pili. Kama Simba viongozi wao wameshindwa kuwapa furaha mashabiki wao, yeye kama binadamu aangalie namna gani mamillions ya mashabiki wa Simba nao wanahitaji kupata furaha. At least awaachie hata mwaka mmoja. Kama ameona wale ule competition yake baina yake na viongozi wa Simba imekuwa kubwa na hawezi kuendana na ile kasi, awaachie tu at least mwaka au miaka miwili, then baada hapo aje arudi tena. Ni kama fair play kwamba ushaona mtu upo chini, unamnyanyua, unampa maji kidogo, una nini, afu unamzibua tena. Sasa yeye unazibua tu, unazibua tu, sasa utakuja umuue bondia wa watu alafu. Kwa hiyo sasa huku kuna mambo kama hayo kwamba yeye kwa sababu viongozi wa Simba ni wale wale, wa Yanga ni wale wale, itakuwa kwangu vigumu kuamini kwamba viongozi wale wale wanaweza wakaja na akili mpya ya kumshinda kiongozi ambaye amesha prove kuwashinda akili zaidi ya misimu minne. Kwangu inakuwa ngumu sana kuamini hivyo, lakini all in all mimi nampongeza, lakini namuomba apunguze dozi, imekuwa kali.
naomba nikae nikiwa nazungumza haya maneno. Heavyweight alipofika pamekuwa ni pazito. Kwa niaba ya wanasimba amewaombea kwa Engineer Hersi Said kwamba waache msimu mmoja wapumue, maana wakihema kidogo wanapigwa kwenye kichwa. Assalamu alaikum.